Yule mwanamke ana matatizo. Si umenielewa? Ana matatizo. Kwa sababu kila nikijaribu mimi kumuelewesha, na nilikuwa najua labda nikikaa naye chini atanielewa, atabadilika. Pale kaka umelamba garasa pale. Lakini mimi nina wazo. Kwa nini usimpe talaka?
Mke wangu, ulinipigana nini kwani nchi au jiwe lile?
Nilikupiga na kichwa.
Mke wangu kichwa cha wapi mama?
Wewe ulinizingua nikakupiga kichwa ukadondoka chini.
Mama ulinipiga kichwa cha wapi? Mbona kifua kinauma hivi?
Kichwa cha kifuani.
Mama utaniua. Baada hapo ilikuwaje mama? Maana hata sikumbuki chochote.
Walikudaka wale marafiki zako wakupeleka ndani, wakawa wanakupepea.
Mama. Mtume wangu hajanitoa uvulana wangu, ulikuwepo kweli?
Ndio, nilikuwepo na kupepea.
Ulikuwa unalinda mama?
Eh, hajafanya chochote.
Hajanifanya chochote kweli?
Ndio.
Uvulana upo mama, hebu angalia kwanza, upo mama. Angalia Upo eh?
Bwana upo bwana. Hivyo unauma unafanya masiara. Basi tulia sasa.
Naumwa mama we, naumwa.
Mwanaume wapi?
Kifuani hapa naona kama pala babaruka.
Basi pole.
Mwanamke utaniua eh.
Basi mimi sikupigi tena kuanzia leo mume wangu, sawa?
Unipige tena mke wangu?
Sikupigi tena.
Sawa, nitafurahi. Basi mke wangu.
Tulia basi.
Mke wangu, mimi naumwa mwenzio.
Ndio, pole.
Lakini umeona leo fursa hii imetokea hii. Mke wangu, basi twende ukanipe hata kidogo. Nikakuchenyete mama we. Maana muda.
Wewe unaongea upuzi gani?
Nikakuchenyete mama. Muda sijapata kitu mama, nipe twende ukanipe mambo.
Yaani nimekaa muda wote hapa na kutembeleza.
Mke wangu.
Najua unaumwa, kumbe unaongelea upuzi wako. Nyanyuka sasa hivi.
Naumwa mimi mke wangu, twende ukanipe.
Nyanyuka, unaongea upuzi gani?
Mke wangu naumwa mimi.
Unanyanyuka nitakutia ngumi hapo hapo nilipokupiga kichwa juzi.
Okay. Twende ukanipe kidogo.
Wewe mwehu kumbe. Naomba unyamaze, sitaki unipigie kelele. Kumbe hauumwi una mambo yako.
Naumwa mama, naumwa sana.
Sasa sitaki nisikie kelele yoyote hapa. Kwanza nisogelee bwana mimi hapa. Umeoga leo mbona unanuka?
Mke wangu naumwa, sijui chochote kinachoendelea mke wangu. Mke wangu ndio mahaba leo, nionyeshe mahaba leo.
Ah, matatizo kweli.
Kitambo sijala mguuni kwako. Mke wangu naumwa.
Toka hapa mimi.
Mke wangu sasa utanipiga tena eh.
Unaongea upuzi gani hapa?
Mke wangu umebadilika, umekuwa mbogo kidogo tu, kidogo.
Ndugu yangu ni msiba mzito sana. Pole. Sana. Lakini kitu kingine ambacho nilichokichunguza, yule mwanamke ana matatizo. Si umenielewa? Ana matatizo. Kwa sababu kila nikijaribu mimi kumuelewesha, na nilikuwa najua labda nikikaa naye chini atanielewa, atabadilika. Pale kaka umelamba garasa pale. Lakini mimi nina wazo. Kwa nini usimpe talaka?
Labda nimpe talaka. Yule mwanamke mimi nampenda sana ndugu yangu. Alafu sasa yaani chengine kinachoniumiza kichwa na ninachokiwaza, ile ndo kwanza mimba yangu ya kwanza. Yaani ndo kwanza mtoto wangu wa kwanza yule. Nampa talaka vipi ndugu yangu? Tafuta ushauri mwingine, huo bado hujaniingia. Huo bado.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe kudhalilishwa unavyodhalilishwa, unavyopigwa, kweli unajisikia raha kabisa?
Tatizo ndugu yangu, yule ndo mtoto wangu wa kwanza. Yaani ndio hicho ninachoshindwa. Yaani tafuta ushauri mwingine, huo hapana.
Kwanza yule ulitafutiwa, mlipatana wapi kwanza?
Ujue hata mimi sikumbuki. Sijui nilikuwa nimelewa, sijui nilikuwa vipi. Ujue mimi nimejikuta tu sijatafutiwa. Yaani yule nimemtoa kwenye mnanda. Huko mbali nilienda kwenye mnanda ndugu yako. Kama unavyonijua na mambo yangu ya.
Sasa ndugu yangu kweli unaoa mwanamke ambaye amekutana kwenye mnanda kweli?
Ndio hivyo, mimi sikujua. Ila mimi nafikiri ni mimba tu.
Kwa hiyo ile ni mimba ndio inafanya awe vile, si ndio? Kwa hiyo hapo mwanzo hakuwa vile.
Mwanzo hakuwa vile.
Yaani
Sasa mimi nitakupa ushauri huu. Yule ukitaka aache kiburi, maana yule ana kiburi. Unajua kuna jeuri, kuna kiburi, alafu kuna kiburi. Kiburi ni ile hali ambayo mtu hata iweje hawezi kuacha, hawezi kubadilika. Muolee mke wa pili. Ishi nayo. Tuone ataendelea na kiburi chake. Matala. Si umenielewa hapo? Umenielewa vizuri hapo?
Kwa hiyo ndugu yangu unachosema nikimuolea mke wa pili atabadilika.
Ndio dawa ya wanawake majeuri na wasiojielewa. Kumuolea mwenzie. Si umenielewa vizuri ndugu yangu hapo? Sasa hiyo ishi nayo. Jambo likishakaa vizuri tu, mshenga nitakuwa mimi mwenyewe.
Baba.
Si umenielewa? Si umenielewa kwanza?
Nimekuelewa. Kidogo hapo umenishika kidogo, umenibamba.
Na dawa yake huyo mke wa pili. Wala hata usiende kumuoa mbali.
Ndio.
Awe mtu anayemfahamu. Shenzi type. Ishi nayo hiyo.
Bana. Umetikisa ubongo wangu leo.
Nimetikisa?
Baba kidogo antena imekaa sawa.
Sasa wewe lifanyie kazi.
Frequency imesoma hapo.
Lifanyie kazi. Alafu utakapokubali hili swala, wewe niambie fresh. Alafu kuhusu ushenga, kuhusu si nini na nini, kila kitu nitasimamia mimi mwenyewe. Ishi nayo hiyo.
Baba hiyo nzuri hiyo.
Baadaye tukutana kwenye bao bwana unipe majibu.
Majibu? Yaani simu itaita.
Simu itaita.
Hujafika tu. Wewe mwanamke. Pili mfuko. Mke wangu isio. Hii mind is game. Hiyo sio mimba, huu ni ulafi. Wewe mwanamke unakula hivi kweli?
Yaani hii miogo hainitoshi. Hapa nikimaliza nitakuongeza maandazi kule kwa mama Pili. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mke wangu so fair. Yaani so fair sema sawa, haina shida.
Wewe unafanya nini? Acha ile jagi hapa.
Nana.
Acha ile jagi hapa.
Nana uso.
Kama una uso sawa, weka jagi langu hapa la maji. Alafu kutoka hapo kanichotee maji unijazie hapa tena maji ya baridi. Na mtoto wako tumboni. Kwa hiyo hii miogo haitoshi.
Sasa kipande kimoja.
We!
Basi kipande.
Hapa una yaani upate hata kiserufi.
Pili mfuko.
Ondoka.
Kipande.
Wewe. Hebu toka. Kwa nini nisikie? Toka.
Kuamini kote huko unaleta kwenye mazingira haya.
Ndugu yangu mazingira haya safi kabisa. Mimi ndio naitwa Dalali Unyobwa. Yaani ndugu yangu nikwambie ukweli kwamba sijakuleta sehemu mbaya. Nimekuta sehemu sahihi. Sawa? Wewe usijali. Alafu ndugu yangu bahari kama hii, unavua samaki hapa unapata kitoweo samaki hapa unaona? Ndugu yangu unaogopa nini? Hapa kwanza ushakata tiketi bandarini. Hapa unakaa unasubiria boti kama hiyo. Boti linakuja linakupitia we Zanzibar. Usiogope. Alafu hapa kuhusu kitoweo kipo.
Nimekuja kuvua samaki.
Achana na hivyo sasa kuvua samaki. Unaweza pia ukatenga chakula ndani, maji ya kunawa uhangaike baba. Unakuja hapa kama hivi baba. Unanawa unakula. Shida nini ndugu yangu? Hamna shida hapa. Sehemu nzuri kama hii wewe umepata bahati.
Nisikilize. Mimi sio mtoto. Nilikupa hela ukakubaliana kwamba nahitaji nyumba nzuri ambayo mazingira yake pia yana mvuto. Sasa unaponileta kwenye mazingira kama haya sikuelewi. Dalali, naomba hela yangu.
Ndugu yangu hapo usichukulie wewe kipi? Nyumba nzuri kama hii wewe umepata bahati. Alafu tena shukuru sana. Shukuru sana ndugu yangu.
Kwa kitu gani ambacho umenifanyia?
Mshukuru Mungu kwanza nimekuleta sehemu nzuri. Sehemu nzuri sana. Huku kwanza vyombo vyenyewe vinajiosha vyenyewe kama ikinyesha mvua. Ndani panajaa maji vibaya mno. Pakijaa maji vyombo, godoro, kitanda vinajiosha vyenyewe, TV nini, hamna shida hapa. We kaa tu, vumilia. Sawa baba?
Hivi unaelewa, unakielewa unachokiongea?
Ndugu yangu, nisichukuliwa hapa kipi? Nakielewa, ndio maana nakwambiaje. We baki nyumba nzuri, umpata bahati.
Kwa maji yakiingia ndani unaona kama nitakuwa napata faida.
Faida kubwa sana. Vyombo vinajiosha, TV inajiosha, kitanda, godoro vinajiosha. Safi kabisa.
Hapa sikai.
Eh?
Hapa sikai, nataka hela.
Wewe utakaa. Mke wangu. Vipi tena?
Unasemaje?
Sasa mke wangu, umevaa viatu vyangu, mimi nataka nitoke. Alafu ukichiki leo nina ratiba kubwa sana yani. Kuna mtu nampeleka kwenye chumba cha simba akaangalie chumba cha kiza. Unataka uende wapi sasa na mimi?
Hapa leo tunaondoka wote, mguu kwa mguu. Yaani ukinyanyua mguu mimi nimekanyaga mguu. Umenielewa?
Mke wangu baki bwana.
Sitaki maelezo, sitaki maswali. Haijalishi ratiba, mimi nimekuambia tunaondoka wote. Kama Kigamboni hapa mguu kwa mguu, kama Chanika mguu kwa mguu, kila sehemu tunaenda wote. Nadhani mtakuwa umenielewa, sitaki maswali na sitaki mahojiano. Sawa?
Aona uzi bwana. Mimi leo mtu nampeleka cha simba kuangalia chumba cha kiza.
Naomba nibebe vitu vyangu tuondoke, fanya haraka.
Mke wangu. Sasa mbona hivyo?
Kwani kila kitu fanya haraka.
Basi. Sawa mke.
Beba mkoba wangu, fanya haraka. Beba. Mbona chelewa? Fanya haraka.
Hiyo hali yako lakini uioni mama.
Twende. Mbona wewe unisikie? Fanya haraka tena.
Sawa, sawa.
Fanya haraka unatembea tena.
Sasa mke wangu
Mwanaume anakuacha mzembe mzembe, fanya haraka.
mzembe wapi lakini?
Wewe wako mzembe, fanya haraka.
Mimi mzembe ningekufanyia hivyo.